Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Eladi OG, Eladi OG inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Leo tutakuja kujifunza jinsi ya kutengeneza poster kupitia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store. Unaweza ukaingia ukadownload, ama kwenye description yangu nitaweka linki ya Google Play, nitaweka linki ya Pixellab, unaweza ukadownload na ukafanya kama haya ninayofanya hapa. Moja kwa moja tutaingia kwenye application yetu ya Pixellab, ambako kama ni mara yako ya kwanza utakuta uwanja uko namna hii hapa, una delete text mkono wa kushoto juu kuna alama ya kudelete. Basi baada ya hapo mimi naingia moja kwa moja kwenye input,
Mazana ya kutosha mzee. Yale magiongo ukiakaona la hawa ni mapirate baba,
naenda kuchukua picha yangu ambayo picha yangu iko kwenye gallery, kwenye faili hapa ya Pixellab, ambako picha yangu ambayo nitaanza nayo
nylon. Akachukua zile karatasi akazitumbukiza ndani ya ile nylon.
ni hii hapa ya Diamond Platnumz, ambako napiga okay,
Kiloa tu zinakuwa hazina kazi. Unafanyaje? Ambieni mapirate hawa. Akazichukua nyavu
napunguza size, naingia kwenye size napunguza
kwenye maji na ile nyavu akaning'inia huko. Sasa je, anaweza kujistiri kwa muda mpaka mapirate waongee nao bwana wamalize?
mpaka
Kila mtu alishtuka na maamuzi aliyofanya hapo.
35, sorry 30, 40, piga okay. Baada ya kupiga okay,
Meli zilisogeleana.
naingia kwenye
Mmekamata shrimp wowote?
perspective hapa na itouch.
Jamaa anamwangalia mzigo huruma.
Baada ya kuitouch naiwasha.
Ni kusachi.
Baada ya kuiwasha
Pirate hao wanavamiaga wanapiga mazima. Na walijua hii ni meli ya wavuvi. Sasa na hii meli, hii nyavu iliyoning'inia huko, akajua tu ni nyavu ya mvuvi. Mzee kashikilia huu mzigo, ndio biashara yake ya kwanza anafanya.
basi
Wajamaa wamedaka tu mapronsi na vitu vingine. Samaki hata wakubwa hawajadaka. Geuka namna unakuta black silk. Mkubwa hii na rangi nyeusi nini? Hizi ni shilingi hizi.
mpaka hapo unaona, nafikiri unaona nilivyoiweka picha yangu. Napiga okay. Baada ya kupiga okay, naingia kwenye rotate na rotate mpaka
Maji ndio na bahari tulikuja tulikosea njia na samaki hakuna. Ndio bosi bahari yetu anaimiliki, hii bahari inamiliki bosi wetu.
30.
Kwa hiyo ukikutwa hapa lazima tuchukue msosi.
Naingia kwenye relative position, naiweka kati, piga okay. Basi baada ya hapo naingia kwenye layer yangu na lock, afu na idouble hii, naingia kwenye texture, naenda kuchukua picha yangu tena, nabonyeza vijistari vitatu viko mkono wa kushoto juu. Baada ya kuingia hapo, naingia kwenye gallery, naenda kwenye faili yangu ambayo ni ya Pixellab, ambako leo nitaenda kuchukua picha yangu
Wanamiliki mtaani mali yao. Kipita na nyakati za giza wanaenda na maji.
ambayo
Serikali inamiliki nchi kavu, wao wanamiliki kwenye maji, ndio wanaitwaga mapirate, manyang'au. Jamani, Amogae wanamvuta Amogae, yupo au kashaliwa na mamba huko chini?
ni hii hapa. Sorry, sio hiyo, nimekosea. Ambayo picha yangu ipo kwenye faili ya Pixellab ambayo ni hii hapa.
Vuta
Sorry, sio hiyo,
vuta, Amogae amekata moto maskini,
kwenye faili ya Pixellab
amezimia
ambako picha yangu ni hii hapa. Piga okay, naiweka hapa.
kijijini. Amogae haraka haraka, ina maana ule usiku wote hajafufuka mpaka kesho yake alikunywa maji vya kutosha akafenti. Mwingize, mwingize, mwingize. Tulia babangu, jamani, Mungu wangu baba. Mtoto ndio huyo wa kike anakuwa anaitwa Irene.
Baada hapo na lock na double, naenda kuchukua picha yangu tena
Fanyie massage. Mungu wangu apumui. Kuna sindano ya kubusti kwenye moyo, maji aliyokunywa huyu moshi, anasema najua kidogo.
kwenye, naingia tena kwenye texture, nafuta hii, naingia kuedit picha yangu nyingine
Sasa mauti kinyama kupiga hiyo sindano
ambayo iko kwenye faili ya Pixellab, ambayo picha yangu leo nataka kutumia
atatoboa kweli huyu au ataua mtu?
hii hapa ambayo ni ya Superwoman.
Sasa aliye akamuona Udini anatetemeka, anashindwa,
Sorry, nafikiri layer zangu hazijakaa sawa, na unlock hii, nakuja na lock na unlock hii,
nikusaidie Kushika kama unatetemeka, maana unatetemeka.
Piga okay na lock na unlock hii.
Usijali, naliweza hili. Mjomba akajua kama anaonekana na mtoto anatetemeka, basi akaamua tu atulie. Sasa anapeleka sindano kwenye moyo wa Mogai. Wewe akaidunga, kumbe dunga sindano ndogo sana.
Sorry, imeweka sawa.
Sasa anapekecha kubusti moyo wa huyu jamaa urudishe maji aliyoyameza.
Piga okay na unlock hii.
Baba, wewe umefufuka. Jamaa anasema nimeotea hata sijui. Kiachungulia mlango wa kwenda huko. Sasa kuna huyu jamaa wa kwanza ambaye ndo rafiki wa kwanza kabisa na Mogai, alikuwa amemtengenezea dawa ya maji mepesi kabisa. Sasa mtoto alimfuata. Ambaye panya mdogo, we panya we. Anakumbuka kabisa siku ya kwanza anaambia ndo Gildonga. Gildonga hajajibu akaishia.
Mpaka hapo nafikiri utaona poster yetu itakuwa imeshakaa vizuri. Na asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii kuanza mwanzo mpaka mwisho.
Siku ya mwisho alimkuta anapangaga story na mzee. Sasa kakaje tunachinja tu.
Basi moja kwa moja tutalock layer zetu hizi.
Bwana jamaa ndo alisababisha mke wako akafa. Akakasirika kinyama siku ile.
Basi tunaingia kwa unlock ya kwanza
Mtoto, unafanya nini? Si urelax, mbona unanikunjia ngumi wewe?
ambako tunaitouch, tunaenda
아재, 앞으로 우리 아버지랑 놀지
Wewe.
kwenye shadow,
마셔라.
Kwa nini usiachane na babangu?
tunasema ya kwanza iwake.
처음부터 아주 싫어.
Kuanzia mwanzo ndo alimletea majanga babangu.
Hii hapa tunasema iende kwenye
Yaani kuanzia babangu alipokutana na wewe, ana maisha magumu. Hebu njoo nione uso wako ambaye wewe nakumung'unya wewe.
24 na hii hapa
Wewe.
24.
네 아버지 변한 게 unafikiri kwamba mimi ndo sababu ya baba yako kubadilika?
Piga okay. Nakwenda na lock ile yangu hii ambako na unlock hii ya pili,
내 아버지 같은 사람이 내 아버지였으면 ningekuwa ni baba yangu mimi nisingezungumza lolote.
nakuja nimeitouch huko huko,
Sijui nyinyi watoto wa sasa ni watoto wa aina gani nyinyi?
naenda kwenye shadow, nawasha shadow hii, nasema iende moja kwa moja,
Kitu kidogo nitaachana na baba yako usijali. Lakini hayo maneno ni makubwa kweli.
piga okay.
그런데도 어찌 귀신같이
Nakwenda na lock na unlock ya kwanza
Tupataje wale watu kule katikati ya bahari?
na itouch. Baada ya kuitouch naingia kwenye shadow, nasema ikue hii hapa mpaka 24.
Bwana sema naamini kuna location wanapewa. Anaingia na kuanza kutusachi moja kwa moja.
Hii ni nyingine
Lakini japokuwa ni kwamba tukikosea kidogo, ila mfumo wa system utakuwa ni mkubwa. Anasema kuna mtu mmoja ambaye tukimpata tutafanya biashara vizuri tu.
24, napiga okay.
Huyu jamaa anachezaga kamari na vitu vizuri kutoka katika nchi mbalimbali.
Baada ya hapo naenda kwenye input kuchukua logo yangu ya Eladi OG ambako nitaikuta hapa kwenye faili ya Pixellab.
Mfanyabiashara wetu
Piga okay, napunguza,
anakujaga kutafuta vitu vyenye thamani na anajidai analiwa, lakini lengo lake anataka kujua vyenye thamani ni vipi. Kwa hiyo kipindi hiyo kamari inachezwa na jambo lolote.
piga okay.
Ukija na kofia unacheza, hereni unacheza, bangili unacheza, mikufu unacheza nayo, kofia unacheza nayo.
Naingia kwenye size napunguza
Kwa hiyo ni vile tutakapokuja. Kwa hiyo bwana alikuwa anatafuta vitu vya nchi nyingine ambavyo vina thamani ni vitu gani?
10,
Anasema huyu mcheza kamari, huyu ni bonti bonti, huyu bonti huyu anafaa huyu.
12, piga okay. Naingia kwenye relative position, nasema ende mkono wa kulia, piga okay. Naingia kwenye position narudisha moja, nateremsha mbili, piga okay.
Hivyo ili sisi tufanye biashara vizuri, lazima tutafute mfanya biashara. Yaani sisi tunanunua tunaleta, alafu kuna mtu ambaye kazi yake atakuwa ndio muuzaji.
Basi naingia kwenye input kuchukua background yangu na kuna picha ambayo naitaka iwe background yangu.
Ambaye harakati inayofuata bwana, tutapoteza maisha. Kwani hii haifai kuwa ndo mtaji tuanze tu maisha hapa hapa?
Nakuja na crop kwa sababu nimepiga screenshot na crop vizuri, na crop hii hapa.
힘이 없어서 못 해보니까 Raundi ijayo itabidi tujiandae na majambia. Mbona si wenyewe ni wazima tu, tuzichape baharini.
우선 우리의 기량이 분명 늘어질 것이구나.
Anasema kwanza lazima tumpate huyo bonti.
그래서 빠져서
Basi napiga okay, nakuja na kuza kupitia mkono tu, nakuza kupitia mkono.
Anasema wakati mwingine ukirukia baharini utakuja kuganda na kufa bwana.
딱 그 양반은 무서워했을 거구만.
Sasa ningefanya nini pale? Hali ilishakuwa mbaya.
Nakuja na nasema font back, font back. Nafikiri unaona picha yetu ilivyokaa.
저는 제일 높은 자리에 앉혀드리겠어라.
Picha zetu zimekaa vizuri sana ambako tumetumia hizo picha hapo.
Bauti anasema nitakusaidia kuwa top. Anaambia wewe huna tija, mshindwaji kabisa, utanisaidia nini?
Bas, asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu, na wewe ambaye huja subscribe tunakuomba usubscribe ili channel hii ipate kuendelea.
아이고,
Asante, na unaweza ukasave picha yako mkono wa kulia wa kushoto juu, ukasema ukaingia kwenye save as image, juu kuna alama ya ki memory card, una kitachi unaingia kwenye save as image, unaingia hapo unasema PNG, unaingia hapo unasema ultra, na unaingia unasema save to gallery.
Mcheza kamari wa vitu vya thamani ambayo nimevuseti Kazi kamari vitu vya thamani ambavyo na rozari na vitu vingine aina mbalimbali.
Basi asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho.
Asante kwa zawadi yako.
Naona picha yako itakuwa imejisave kiaina hiyo hapo. Asante, naendelea kukaa nasi Eladi OG.